Tukio hili la Ladack Chasambi kujifunga, anapaswa kupewa lawama kiasi gani Ladack Chasambi kwa kile ambacho amekifanya, ama ni hali ya kawaida tu kwa mchezaji hutokea?
Ni hali ya kawaida. Of course lawama lazima apewe, kwa sababu wewe unapokwenda kucheza mpira lazima ujue kwamba kuna siku utalaumiwa, na zile lawama sio kwamba watu wanakuchukia.
No. Okay. Yeah.
Unatakiwa uzipokee na utafute njia ya kudeal nazo, kwa sababu huwezi kuzikwepa, utakutana nazo tu.
Yeah.
Ambacho mimi sikubaliani nacho ni watu kuanzisha narrative kwamba labda anatumika, ametumwa. No, no, no. Hiyo sio sawa, sio kweli wala sio fair. Lakini kulaumiwa as a player yoyote ambaye anafanya mistake uwanjani anastahili kulaumiwa, kwa sababu ukicheza mpira hiyo ipo tu. Sawa, lakini ni scenario ya kawaida ambayo sio tu uwanjani, kwenye maisha inaweza ikamtokea mtu yoyote. Kuna sometimes Mkai, wewe unaweza ukawa unazungumza hata na ndugu yako, alafu baadaye ukaja ukafikiria kwamba pale kuna kitu nilizungumza sio sawa.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Kuna wakati hata sisi tunafanya kipindi hapa, unaweza ukakafirika kidogo, uka behave awkwardly, ukaja ukarudi, bwana pale pale sikufanya sawa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kitu kile kile ambacho huwa kinatokea uwanjani.
Kabisa, kabisa. Kabisa. No.
Unajua kuna kitu kinaitwa brain fog. Kuna muda unajikuta unakosa kitu cha kufikiria, ama kitu unachofikiria sio sahihi kwa wakati ule. Ukiangalia lile tukio, kwa mfano, kuna picha nimeona watu na post, Fadlu alikuwa anamnyoshea kidole pembeni kwamba tuhamishe mpira.
Kwamba takiwa uhamishe huku usipeleke huku.
Yes, tuhamishe mpira. Na ambacho kilimtokea pale ni kwamba hakuwa tu aware, yani awareness ilimuondoka.
Yeah.
Kwa sababu kama angekuwa ame na hii ni shida ambayo wakati mwingine wachezaji wetu kwa sababu ya kukosa misingi, huwa kuna basics fulani huwa hawazifanyi.
Yeah.
Kwa mfano, ukikutana na mtu ambaye amepita kwenye proper academy atakwambia kwamba tukirudisha mpira kwa goalkeeper hatutakiwi kumrudishia moja kwa moja. Ndio maana hata kwenye mechi yangu za Premier League utakuta wachezaji wakirudisha mpira ana pass across the goal, sio straight towards the goal.
Yeah.
Yani hiyo ni kanuni ambayo, yani kama wewe Mkai ukiingia kwenye gari pale pap, unaanza kufunga mkanda, unatoa handbrake, unawasha gari yako, ni kanuni.
Kabisa. Switch on. Yeah.
Sasa hata wale wachezaji bora kuliko wote, kuna wakati wanaghafilika na wana act nje ya kanuni.
Yeah.
Kwa mfano pale sisi tunaona Chasambi amefanya back pass ya ambayo amefunga goli, lakini sometimes juzi Aziz Ki alikosa penalty.
Yeah.
Kuna wakati mchezaji, kwa mfano mechi hii tunazungumza Mukwala na Ateba ameshindwa kupeana nafasi na wakashindwa kuscore. Kwa hiyo kila mistake uwanjani ina impact yake, ina uzito wake, lakini it's football.
Yeah.
Na hiki ambacho kimetokea jana ndio hasa ladha ama ubora wa ligi yetu, kwamba Simba alikuwa anaongoza ligi kwa muda mrefu, anaangusha points dhidi ya Fountain Gate, Yanga ndio anaongoza.
Yeah.
Kwa hiyo utamu wa ligi ndio uko hapa, and that's football.
Okay, Hans, Chasambi sio mchezaji wa kwanza kurudisha mpira kama vile ambavyo amerudisha, kwa sababu pia kuna game ambazo unaona kabisa mchezaji yuko ndani ya za center kabisa pale katikati, anapiga mpira mrefu unarudi kwa golikipa.
Yeah. Kwa kipa, yeah.
Sasa hebu tuangalie namna ambavyo Chasambi ameupiga ule mpira, lakini tumwangalie na Kamara naye, je, alijiposition vizuri kwa ajili ya kurudishiwa ule mpira? Lazima hivyo vitu tuviangalie.
Kama mmenisikia mwanzoni kwenye analysis yangu, nilitaja jinsi ambavyo Simba walikuwa wana move zigzag wanapotoka nyuma ili kuivunja zile line za Fountain.
Naam. Yeah.
Ukitazama lile tukio, Simba walikuwa wana move zigzag na Kamara alikuwa amesogea mbele zaidi.
Yeah.
Simba mpira wameupeleka kwa Chasambi. Ukitazama mstari wa viungo wanne wa Fountain ulikuwa una move, ni kama unakuja kuweka pressure, lakini mstari wa washambuliaji wawili pia na wenyewe ulikuwa una move, umeweka cover kwa masenta baki wawili wa Simba.
Yeah.
Chasambi alikuwa na option ya kuturn kwenda mbele zaidi, ni aidha atembee ampite beki wa Fountain Gate au beki a intercept mpira utoe nje iwe ni throwing, au Chasambi apige back pass ambayo ni outswing, yani hailengi ndani kabisa, haingii ndani. Na back pass sio dhambi, lakini kwa nini alipiga back pass ambayo inalenga goli ikiwa na power? Kwa sababu ule mpira Kamara asingeudaka, ni back pass, haruhusiwi kuudaka. Kama angeudaka ina maana angeconcede foul ndani ya box.
Yeah.
Kwa hiyo option pekee aliyokuwa nayo ni kuhold na kiungo kingine tofauti na mikono. Amejaribu kwa sababu mpira ulikuwa na power, umemshinda, umempita. Magolikipa wengine ambao wana control wangeweza kurescue hiyo situation, lakini yeye alishindwa. Kwa hiyo kosa la Chasambi ni kupiga back pass ambayo ilikuwa inalenga goli. Angeweza kupiga back pass ambayo inatoka nje,
Kwa nini amshe mguu na asitumie kifua ama kichwa?
kwa maana ya Kamara.
Kamara.
Ndio maana nimesema ukikuta magolikipa wengine ambao wana control, anaweza kuepusha hiyo hali kwa sababu anaruhusiwa kutumia kiungo kingine chochote tofauti na mikono.
Alafu
Unajua tofauti ya hiki anachokisema Hans kingeweza kuwa uhalisia kama Kamara angekuwa anategemea ule mpira uje, kwa sababu mind you yeye ndio alianzisha ule mpira ukaenda kwa Hamza, yeye akapush mbele.
naam. Yeah, ukaenda kwa Hamza.
Sawa. Unajua kwa mfano ule mpira ungekuja wakati yeye yuko katika mstari wake.
Alivyopushi mbele. Naomba kamanda rudia vizuri.
Yeah.
Baada ya mpira kufika kwa Chasambi, kuna ishara ambazo amezionyesha Kamara.
Yeah. Yeye Kamara pia alikuwa anafanya hivi.
Anafanya hivi ama alikuwa anaomba uji?
No, alikuwa hapana, hakuwa anaomba kwa sababu there's no way unaweza ukaomba mpira afu ukabaki vile kama alivyobaki yeye.
Okay.
Umeelewa? Huwezi kuomba, yani ukiwa unaomba mpira maana yake umejiandaa kuupokea. Sawa. Na kile Chasambi ule mpira aliopiga ni mpira mwepesi kucontrol as long as unajua kwamba unakuja na umeuomba na umejiandaa. Sawa. Kamara yeye alikuwa ameuanzisha mpira na kwake alikuwa anategemea kwamba hapa tunakwenda mbele, kwa sababu pia Chasambi yule mchezaji ambaye alikuwa mbele, Chasambi had time na space ya kufanya ya ku
Yeah.